Kituo hiki kimezungumza na wakulima pamoja na wanunuzi kutoka makampuni mbalimbali ikiwemo kampuni ya Kuza Afrika inayonunua matunda kwa wakulima katika kijiji cha Ng'anda wilayani Wanging'ombe ili kujua namna ambavyo tunda hili limeanza kuadimika mkoani Njombe.
Ni kweli uzalishaji wetu kwanza ni mdogo. Uzalishaji wa wakulima ni mdogo kuliko uhitaji. Kwa hiyo zao la parachichi sokoni linahitajika sana kuliko uzalishaji wa wakulima, hususan parachichi ya mkoa wetu wa Njombe. Parachichi ya mkoa wa Njombe sokoni inatafutwa sana, inahitajika sana, lakini uzalishaji wa wakulima ni mdogo. Mfano kampuni ninayofanya nayo kazi mimi, kampuni ya Kuza Afrika, mwaka huu tuna oda ya soko la Ufaransa kontena 450. Kwa maana hiyo kontena 450, na sasa hivi hata kontena 70 hatujafikisha. Na hiyo tumevuna parachichi za Njombe, Iringa na Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu zao la parachichi lina uhaba. Kwa nini kumetokana na uhaba? Kumetokana na makampuni mengi ya kununua, na bahati mbaya wameanza kununua mapema. Kwa mpaka sasa hivi tunapofika huu mwezi wa 4, matunda ya Njombe yanaelekea kuisha.
Kwa upande wao, baadhi ya wakulima akiwemo Anofres Mligo wanasema kuwa uhaba huo unatokana na kuingia kwa makampuni mengi kununua parachichi mkoani Njombe, na hivyo bado kufuatia kuwapo kwa uhaba huo kunatoa dira ya uwekezaji zaidi katika zao hilo lililopewa jina la dhahabu ya kijani mkoani Njombe.
Inawezekana, lakini sina uhakika sana, lakini kwa ukanda wetu huu bado tuna matunda ya kutosha kabisa. Labda kwamba soko ni limepanuka ndio inaleta huo uhaba, lakini tunashukuru kama kunakuwa na uhaba wa bidhaa ndio tunapata kuongeza zaidi na sisi kama wakulima. Wito wangu kwa wakulima ni kwamba wapande matunda na watunze vizuri ili soko lisigairi.
Nadhani ni bidhaa kuhitajika sokoni, maana bidhaa ni ndogo, makampuni yapo mengi. Kwa hiyo bidhaa ni ndogo, kwa hiyo tujitahidi kupanda kwa wingi, tuhamasishwe ili tuweze kupanda kwa wingi mazao hili la parachichi.
Kwa wakazi wa Njombe, mimi nawashauri zao la parachichi ndio zao linalotoa mazao mazuri.
Mkoa wa Njombe miaka hivi karibuni umejipatia umaarufu mkubwa kutokana na kuzalisha zao hili la parachichi ambalo linatajwa kuwa ni zao linaloweza kuongeza kipato kwa wakulima, lakini pia kuongeza mapato ya halmashauri ya mji wa Njombe ambapo ndio kitovu cha kilimo hiki katika mkoa wa Njombe.